Mtazamaji wa Mashishi TV, dakika ya 101 ni mara baada ya dakika 90 kutamatika, Stephane Aziz Ki akaweza kuiamsha ile furaha ya mashabiki na viongozi wa Yanga Sports Club na mashabiki kwa ujumla ambao wapo katika jiji la Arusha. Dakika 101 anapiga mpira asisti kutoka kwa beki na anaweza kusukumiza, huku mlinda mlango wa Ihefu Sports Club Ley Matampi alikuwa hana la kufanya. Asisti ikianzia kwa Khalid Aucho ikaja akamkuta beki winga Joyce Lomalisa akaja akautanguliza mpira akapiga ni free mpira kidogo tu, lakini Stephane Aziz Ki akaweza kutanguliza na kuweka mpira kimiani na hakutumia hata nguvu kubwa. Mpira ule akausukumiza na guu lake la kushoto na akaweza kurudisha furaha kwa mashabiki wa Yanga Sports Club. Hapa anatafutwa mshindi, ni kati ya kwenda kukutana na fainali na Azam FC ambaye tayari amekwisha kutangulia fainali mara baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 mbele ya Coastal Union hapo jana katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Ili hapa ni goli la Yanga Sports Club mnamo dakika 101 mara baada ya dakika 90 kutamatika. Mtazamaji wa Mashishi TV, je, mechi hii itaishaje? Ihefu atarudisha goli, watasawazisha ama itakuwa namna gani? Ni kusudi la kubaki hapa ndani ya TV yako ya Mashishi TV, lakini kama unataka kuweza kujiunga na sisi ni kombe na kusibonyeza neno la subscribe, ila usisahau kulike na comment na kushare katika video zetu. Mimi ni Official Moto Msanoaji, ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la Official Moto Msanoaji. This is Mashishi TV, the brand of East Africa. Goli la Yanga Sports Club likifunga mnamo dakika 101 mara baada ya dakika 90 kuelekea 120 na Stephane Aziz Ki.